Alafu nani Taji, njoo vaa hizi au nani usikilize.
Urira rire riro. Shoga zangu mimi, shoga zangu, shoga zangu, shoga zangu jamani, mwenye hapo mwenyewe nina shoga zangu mimi hapa, mimi hapa. Sasa leo shoga zangu wale wa mabinti leo, sio shoga zangu, sio kama wewe Maua.
Hmm?
Aka. Sio shoga zangu kama wewe Maua, aka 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 aka.
Mimi leo sina kwenye ushoga.
Leo shoga zangu mabinti ambao tayari umri umeshafika wa kwenda kwenye ndoa. Ama Mwenyezi Mungu bado hajakuletea huyo mchumba, lakini wengine tayari mmeshapata wachumba. Wengine ndio mko namna hiyo kwenye mahusiano, mnaendelea kuboresha mapenzi ili mpate ndoa zenu na nyinyi mkakae mwanzishe familia zenu. Kuna baadhi kwa kweli wanajua kama niko kwenye mahusiano na mimi natarajia muda wote na mimi labda huyu mwenzangu alete mahari, ajitokeze kwetu na mimi niolewe, anakuwa na heshima na taadhima. Anaenzi ule uchumba wake na hata ule mchumba anavutiwa, anasema kweli hapa kweli nimepata mchumba na anastahili kuoa. Lakini sasa kuna baadhi yenu shoga zangu mimi, wale wasichana mabinti, shoga zangu kuna baadhi yenu unajua wazi uko kwenye mahusiano na kijana, kijana unaona kabisa anakupenda, anakujali mwenyewe, anakuthamini kwa uwezo wake ambao amepewa na Mwenyezi Mungu, maana sio wote wanazo. Wengine uwezo wao wa kawaida tu, wengine uwezo wao mdogo, lakini mahaba hayachagui mwenye kipato, hayachagui asiokuwa na kipato, mradi wenyewe maelewano yenu. Sasa wewe msichana, wewe sasa ndo naongea na wewe shoga yangu, unataka kumweka roho juu. Sasa yule mchumba tayari mama unaitungika roho yake, unainyanyua pale ilipokuwa, unaenda kuitungika kama sio kwenye mnazi, kwenye sijui kwenye mti gani ambao mrefu zaidi, sijui mti gani, kama ni mnazi, kama sio mnazi basi mti mrefu zaidi. Umeitungika mama, iko hewani saa zote. Mama una kazi ya kumdai vitu mama, utasema labda uliviweka kwake ama ulimpa pesa zako kaziweke kwake. Wewe una kazi mama, kukicha leo mwenzangu nataka kwenda saluni, leo nilikuwa nataka kwenda kanunue viatu, leo nilikuwa nataka kwenda kumwona shangazi, leo mimi nakwambia hela sina, leo kucha zangu zimeharibika, leo nataka wigi, leo nataka, yani roho juu. Mwanaume hana amani, akifanya kazi anataka akingojea simu yako tu ikija, anajiuliza haya, sijui nini, sijui nywele au kiatu. Simu yako akiiona meseji yako, kabla hajaifungua kuisoma, kabla hajaipokea, anaanza kuwazia tu, hapa saa hizi ninaombwa kitu gani? Yani umemgeuza yule mchumba wako kageuka saa ATM, kwamba muda wote tu unakwenda kuchota. Hata usiku mwenyewe ukikurupuka unakwenda zako unaingiza kadi unachota. Mama hana amani na mchumba. Mchumba maongezi mawili tu, linalofuata la tatu hela. Mwenzangu, maana wenzangu wote wamenunua sare, mimi tu peke yangu sijapata. Haya, najikungoza nakupa. Kesho umerudi tena. Yaani nakwambiaje, viatu vangu wote vimekuisha. Ama sasa kiatu kizuri. Yaani ndakuta nitoka sijui nitavaa nini. Kajihangaisha kakupa. Kesho kutwa, yani nakwambia mawigi yote yamechakaa. Yaani mawigi sasa hivi nikivaa neta haya nani yote yamelegea. Nipata kuna wigi pale nimeliona. Katoa, kakupa. Mtoto, yani kila kukicha ukiacha siku moja ni sasa kama hujamuomba ndani ya miaka mitatu. Kumbe siku moja. Kila saa mama, wewe ni mtu wa matatizo, wewe ni mtu wa kununua vitu, wewe ni mtu, shida zote ziko kwenu. Sikwambii mama shida za majumbani. Shangazi anaumwa nakwambia hela, nakwambia nimeambiwa nitoe hela sina. Umepewa hela. Kesho kutwa sijui bibi anaumwa, sijui umeambiwa utoe hela, sijui nini nini. Umetoa. Yaani saa zote wewe ni mtu wa matatizo. Unamweka roho juu yule mchumba wako kiasi kwamba anawaza huyu sijamuoa, kisha nigeuze ATM. Je, nikisha kuingia naye kwenye ndoa mimi nitageuka nani? Ina maana wewe ule mtu umempenda kwa sababu ya kuletea vitu ama umpenda wewe mume wako wa maisha? Wasichana wa sasa hivi mnachelewa kupata ndoa kwa sababu ya kwenu hiyo hiyo moja.
Hey!
Tena kubwa kuliko. Manake hamna mahaba ya dhati, mahaba yako yako kwenye pesa.
Taka hela.
Vile anavyoenda kujituma na kwenda kuhangaika na kupa pesa, haya kanunue hicho kiatu, basi naam mama, kesho umeandaa lingine. Nikikutana viatu vizuri ndio hivi nimenunua. Sasa wigi kichwani tena. Limechoka ile nilokuwa nalo, katoa pesa kakupa. Nakwambia shangazi anaumwa kule nyumbani, nataka anatoa nakupa. Sasa mpaka lini? Wewe ni mtu wa kuorozesha matatizo, umechukua kaunta.